Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe ya 16 mwezi wa pili mwaka 2024, baada ya Jumatano ya Majivu ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Tafakari. Liturujia ya leo inatuingiza katika kutafakari na kushiriki fumbo la mateso ya Bwana litakalodhihirishwa na furaha ya Kipasaka katika utukufu wa ufufuko wa Bwana. Aidha, liturujia yote ya kipindi cha Kwaresima inatualika kufanya mabadiliko ya ndani kwa kukataa dhambi, kufunga maovu na kujikatalia anasa za ulimwengu huu, huku tukijitwalia fadhila ya utu wema unaobubujika upendo wa kimungu kwa kuwatumikia wengine. Aidha, jambo hili li bayana katika sala ya kolekta kama inavyosema, ninanukuu: E Bwana, tunakuomba uyasindikize kwa wema wako matendo ya toba tuliyoanza, ili mazoezi hayo tunayoyafanya kwa mwili tuweze pia kuyatimiza kwa moyo mnyofu. Mwisho wa kunukuu. Kadhalika, sala ya kuombea dhabihu inasisitiza jambo hilo hilo ikisema, nanukuu: E Bwana, tunakutolea dhabihu ya utii wa Kwaresma. Tunakuomba dhabihu hiyo ifanye nyoyo zetu zikupendeze na kutupatia uwezo wa kujikatalia zaidi bila kusita. Mwisho wa kunukuu. Na hata utangulizi wa pili wa Kwaresima unasema kipindi hiki kimewekwa na Mungu kwa ajili ya wanadamu kutakaswa dhambi zao na kukumbatia maisha ya umilele. Nanukuu: wewe uliowekea wanao kipindi maalum kwa ajili ya kutakasa roho zao, ili wao kwa kuyahamisha mawazo mbali na tamaa mbaya waache kuyaegemea mambo yapitayo, bali waambatane zaidi na yaliyo ya milele. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, habari hii ya kufunga imeelezwa na Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha Nabii Isaya katika somo la kwanza. Rejea Isaya sura ya 58 aya kwanza hadi ya 9, na utimilifu wake upo katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi ya 15, ambapo Kristo mwenyewe anatoa mafundisho ya kina kuhusu namna ya kufunga. Aidha, kwa namna ya pekee katika somo la Injili tunakutana na habari ya wanafunzi wa Yohane wakimuuliza Yesu kwa nini wao na Mafarisayo hufunga lakini wanafunzi wake hawafungi? Yesu aliwajibu kwa kutoa mafundisho ya kweli kuhusu kufunga. Aliwaeleza kufunga kwao wanafunzi wa Yohane na Mafarisayo hakukuwa mfungo wa kweli, bali ni ule aliouita unafiki waliokuwa wanaufanya, kwani haukuhusiana na kufanya mabadiliko ya ndani, yaani metanoia, kwa kuchukia na kuacha uovu na kuambatana na wema katika kuwahudumia wengine. Hivyo tangu mwanzo swala la kufunga kinafiki lilikemewa na Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya katika somo la kwanza lile la Isaya sura ya 58 aya 3 hadi ya 5, akisema: ninyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyakazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo ninyi mnajitaabisha, mnaviinamisha vichwa vyenu juu kama nyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? Katika hili la kufunga, Yesu alikuwa amekwisha lifundisha kwanza kwa wanafunzi wake katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 18, aya 15 hadi ya 18. Ni ule unaomfanya mtu akatae uovu na makando kando yake ya ubinafsi, tamaa mbaya ya kujilimbikizia mali, dhuluma, unyonyaji na kujitwalia fadhila ya huruma, haki na upendo katika kuwahudumia wengine kwa furaha kama inavyoelezwa katika somo la kwanza la Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 6 hadi ya 9. Na nukuu: la, mfungo ninaotaka mimi ni huu, kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru waliokandamizwa na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Mkifanya hivyo, mtang'ara kama pambazuko. Mkiwa wagonjwa, mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Hivyo tukifunga namna hii, ndipo Mungu atasikia sala zetu kila tumuombapo, na atatumiminia wingi wa neema na baraka zake. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9 na nukuu: ndipo mtakapoomba nami Mungu nitawaitikia, mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu.
Niko hapa. Aidha, maisha ya Mkristo hayatengani na fumbo la msalaba wa Bwana. Hivyo Yesu anaposema wafuasi wake watafunga pale tu Bwana wao atakapoondolewa na kuingia katika kikombe cha mateso yatakayotupatia ushindi dhidi ya dhambi na mauti, wanafunzi wake katika kufunga kwao wanapaswa kuungana na Kristo mteseka na kwa kuitiisha miili yao kwa kuachana na dhambi, vionjo, anasa za ulimwengu huu na kujivika moyo wa rehema, haki na upendo wa kujikatalia na kujinyima kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Hata hivyo, maisha ya kumfuasa Kristo ni maisha ya kisadaka, yaani kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya wengine, kama Kristo mwenyewe alivyojitoa afe kwa ajili yetu. Tujitafakari mimi na wewe unayenisikiliza leo, tumekuwa tukijitoa kiasi gani katika jamii tulionayo ili kuleta faraja, amani na maendeleo katika jumuiya inayotuzunguka na hata taifa kwa ujumla? Au tumekuwa mwiba wa kuleta huzuni kwa wengine tukitumia tafsiri kengeufu ya maandiko haya? Aliye nacho ataongezewa, na asiyekuwa nacho hata kidogo alichonacho atanyang'anywa. Tukiwanyanyasa na kuwadhulumu haki zao, tukiwapunja mishahara, tukiwafisadi wanyonge na kuishi maisha ya anasa, huku wengine wanakufa kwa kukosa huduma. Tukumbuke mafundisho ya Mtakatifu Agustino wa Hippo yaliyonukuliwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 katika barua yake ya Mungu ni Upendo, yaani Deus Caritas Est namba 28, alisema: nchi inayotawaliwa bila kufuata misingi ya haki itakuwa hasa kikundi cha wanyang'anyi. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Francis Makungu Igosha kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.